Awali ya yote naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pamoja na mambo mengine amekuwa akiwapa Watanzania fursa za ajira ndani na nje ya nchi. Na leo hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tumeanza usahili wa madereva ambao hawa madereva watakwenda kufanya kazi kule Qatar. Sasa labda niseme kwamba Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kama mnavyojua ni chuo mojawapo ambacho ni kikongwe, kinatoa mafunzo ya udereva, na wengi wao ambao wanafanya usahili wa leo wamepita katika chuo hiki. Na tunashukuru kwamba katika usahili huu wanafanya usahili wa theory au nadharia pamoja na vitendo, na tumeanza asubuhi vizuri na tunategemea kufanya usahili wa madereva zaidi ya 1000. Na asubuhi ya leo kuna wengine ambao wameshapita katika mtihani wa nadharia, sasa hivi wameshaenda kusahiliwa barabarani. Na nia yetu kama chuo ni kuhakikisha madereva wengi wanapata hizi nafasi za kwenda nje ya nchi, maana sasa hivi nchi yetu imeanza tayari kupeleka watu nje ya nchi. Tumezoea kuuza vitu vingine nje ya nchi, lakini sasa tunauza wa Tanzania ambao wana utaalamu mbalimbali. Tumeanza na madereva, na huko nyuma pia serikali ilipeleka manesi, lakini tunaendelea na kuhakikisha kwamba wataalamu wa Tanzania wanapata fursa hii nje ya nchi.
Endelea na interview yetu hapa NIT. Interview itaisha kwenye saa 10 jamani. Tunaomba Watanzania mjitokeze kwa wingi sana. Hizi fursa ni za bure. Kampuni ni Mwasalat. Age limit kuanzia miaka 25 mpaka 45. Kigezo kikubwa ni Kiingereza. Njoo na passport yako, njoo na leseni yako. Tunakaribisheni wote jamani. Tuko hapa mpaka saa 11. Okay, karibuni sana. Kuhusu madereva ambao wanaelekea nchini Qatar, yes.
Qatar. Na ni madereva ambao.
Wa mabasi, yes, madereva wa mabasi ya klasi ambao at least na klasi E na kwenye pale kwenye categories za leseni zimeshaonesha ya. Kuja wengi sana mpaka sasa hizi madereva karibia 400 wamefanyiwa interview. Kwa hiyo tunawasisitiza na wengine waendelee kuja kwa sababu siku bado inaendelea ya.
Hizi ni jitihada za serikali katika kuwatafutia Watanzania ajira, ajira za staa. Tunasema ajira za staa kwa sababu tunataka Watanzania wetu wapate ajira ambazo kwanza zinaendana na kipato, alafu zinamlinda Mtanzania, lakini zinampa kujitegemea, zinampa afya. Sasa sisi kama serikali tunaratibu upatikanaji wa ajira hizi tukiwa pamoja na mawakala. Hapo unaona kuna mawakala Mkapa Foundation, lakini tuna SAS Foundation. Tunafanya kazi kwa pamoja serikali na mawakala kuhakikisha kwamba tunapata vijana ambao wanaweza kufanya kazi kama kulingana na vigezo ambavyo vimetolewa na yule ambaye anahitaji vijana wafanye kazi.